Ila njoo ujionee. Njoo ujionee bwana, mimi siwezi nikasema mwenyewe. Ila njoo ujionee. Shida hawa wanawake sasa, kuna muda anakuwa na mambo fulani fulani ambayo sisi tunapata shida. Baadhi ya vitu vingine mtu anakuja anakosa uaminifu. Ona sasa, mwambie akuoneshe. Kuna nini huko?
Sasa kuna shida gani mume wangu?
So kuna shida gani?
Hamna shida yoyote humu.
Muoneshe. Hamna shida yote, fungua muoneshe.
Si picha tu hizi. Hizi ni picha tu jamani.
Humo kuna nini? Kuna picha.
Hamna shida yoyote mume wangu. Yaani picha tu hilo.
Ona, ni nini hiyo?
Hebu toa kwanza, toa kwanza, toa kwanza.
Toa, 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 toa.
Hizi picha.
Nini kinachowafanya?
Toa.
Picha tu kakaangu, hata ukiangalia mwenyewe, picha tu kama picha nyingine.
Hivi hiko kitu ni kitu cha kawaida, picha kama hizo ni kitu cha kawaida. Yaani mke wa mtu anapiga picha kama hivyo, ni kweli?
Okay.
Sasa hata kakaangu ukiangalia, kuna ubaya gani hapo?
Huo sio ubaya, yaani mke wa mtu unapiga picha kama hivyo.
Kuna ubaya gani? Ni kama picha tu, lakini mume wangu anapenda kupaniki.
Kwa hiyo yaani labda mimi ningekuwa ndo nimefanya hivi ungejisikiaje?
Lakini tulishaongea hivi vitu. Sio hivyo, lakini
Ngoja kwanza kabla hata hujafikia sasa, hizi ni picha ndio tunaziona. Ndio inafikia kweli kuvunja ndoa kwa sababu ya picha, ndoa ya siku moja.
Shida sio picha au shida sio ndoa ya siku moja. Shida ni kwamba yani hizi picha jinsi zilivyo. Je, labda mimi ningekuwa ndo yeye angekubali?
Hebu kwanza.
Ziangalie hizo picha.
Ungekuwa ni wewe hizi picha ungekubali?
mimi ningekubali tu kwa sababu mbona kama picha nyingine, mbona ziko vizuri tu, ziko vizuri, hakuna shida.
Alafu subiri.
Ngoja, kwani hizi picha ni za nani? Huyu ni nani kwako?
Huyu ni rafiki yangu tu wa kawaida sana.
Rafiki?
Rafiki tu wa kawaida.
Rafiki wa kawaida ndo mnapiga mnajiachia kama hivyo.
Rafiki wa kawaida mume wangu. Hivi hata ukiangalia jamani, kuna ubaya gani hapo?
Hapo hakuna ubaya.
Hamna ubaya wowote.
Ngoja kwanza tuulize. Hizi picha zimetoka wapi? Wewe unazijua zilikotoka? Ziweke kwanza hapa.
Hivi nilivyoziangalia, huyu mkaka mimi namfahamu.
Ndio.
Tulikuwa tumesoma wote tu.
Okay.
Sasa akaamua tu tupige picha basi, yani mimi naona hamna shida.
Kwa hiyo hizo mlipiga mkiwa shule?
Hapana, hizi picha ni za muda mrefu sana. Za muda.
Okay. Na umeletewa za nini wewe kwa wewe unavyoelewa? Kwa sababu hizi picha zinaonekana kama zimekulenga wewe mpaka zinaleta ugomvi.
Yaani hizi picha kwa sababu ni alikuwa ni besti yangu, rafiki. Kwa hiyo akaona kwamba ni kumbukumbu tu nije kuiweka.
Kwenye harusi ulimwalika?
Kwenye harusi ndiyo nilimwalika. Nilimwalika tu aje ashuhudie rafiki yake ninavyoolewa.
Na hizo picha sasa akakupa za kazi gani?
Kama kumbukumbu tu kumkumbuka.
Wewe kwa nini unazihisi vibaya hizi picha na mtu anakuambia ni rafiki yake?
Yaani nisingehisi vibaya moja kwa moja. Shida ni kwamba hizi picha anasema ni picha za muda. Sikatai. Sawa, sikatai, anasema picha za muda. Lakini shida ni kwamba mimi nataka nimuulize, hizi nguo mara ya kwanza na mara ya mwisho kuzipata ilikuwa ni lini? Au tangu zipate hizi nguo na muda gani?
Hizo nguo.
Hizo nguo. Muulize hizo nguo zina muda gani tangu azipate hizi nguo hizi. Hizi.
Hizo alizo. Mbona hao wanaonekana wamevaa sare kabisa kweli, ni kama walikuwa tu marafiki.
Hizi. Sasa hapo mimi ndio kinaniumiza. Shida ni kwamba hizi nguo zina muda gani?
Ndio maana nikakwambia hivi, hata hili vazi mbona la muda mrefu jamani?
Hii la muda mrefu hili.
La muda mrefu mume wangu jamani.
Hili vazi mara mwisho kununua halina hata wiki. Hili halina hata wiki nikununulie. Kwa kumbe ukasema nikununulia mavazi mkamechishe. Na mwenzio mkamechishe.
Hapana, si hivyo, si hivyo. Lakini unafikiria tu vibaya, unafikiria vibaya.
Sio vibaya.
Ngoja kwanza brother, ngoja kwanza brother. Umesema naitwa brother Yohana. Ngoja kwanza brother Yohana. Hizi nguo unavyosema umemnunulia sio muda mrefu, namaanisha nini? Kwamba ni za lini?
Hizi nguo hata wiki hazina. Tangu ninunue hizi nguo hata wiki hazina.
Tangu na ulimnunulia kwa ajili ya nini?
Hizi nimemnunulia kwanza, mwenyewe alikuwa anasema tulikuwa tunataka tutoke kwa sababu siku tatu nyuma tulikuwa tulienda beach.
Okay.
Tulienda beach kwa nikamnunulia, ambaye akasema mimi napenda nguo fulani. Akanielekeza kabisa. Shida kinachoniuma blaza, kinachoniuma kuwa alinielekeza ninunue nguo ya aina gani. Na mimi ndio nikanunua nguo. Zee nakuja naona kamechisha na mshikaji kama hivi. Wewe unaweza?
Ulimwambia wako mnunulie hicho kikoti cha jeans.
Hapana, ni yeye mwenyewe tu alininunulia hivyo.
Wewe uliniambia nikununulie hiki. Hujaniambia.
Sikusema hivyo, mimi sikusema, ila ni yeye mwenyewe tu kaamua kuniletea mke wake vazi. Ni hivyo.
Umeona ilivyokuwa changamoto wanawake wanavyotusumbua akili.
Na hizi picha we ni kama unatuchanganya. Zina maandishi?
Hem, soma, ni maandishi ya nini haya? Au sasa hivi wakipiga picha wanaandika watu, zina maandishi.
Zina maandishi?
Tusomee tuone.
Ameandika ndiyo.
Soma, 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 ameandika ndio, soma tujue kilichoandikwa. Au pengine kuna sherehe nyingine inakuja tumealikwa, soma. Kama ni kadi ya mwaliko imeandikwa kwenye picha, si tujue. Soma.
Ameandika.
Mungu tusome.
Ameandika nani?
Sijajua sasa hapo ameandika nani kwa sababu picha tu imeletwa.
Ngoja. Anaweza kabadilisha maneno, si unajua eh? Wanawake jinsi walivyo, anaweza kabadilisha.
Tusome.
Ngoja nisome. Najua unanipenda sana. Najua unanipenda sana. Umaskini wa kipato umenifanya uniache na kuolewa. Upendo wangu kwako hauwezi kuisha. Najua upendo wako kwangu hauwezi kuisha. Umeona? Upendo wake kwake hawezi kuisha na upendo wa yule kwake hawezi kuisha. Blaza anapendana, si unaona?
Mpaka akapiga sare. Eh?
Ah. Najua ulikuwa na hamu ya kuolewa. Ulikuwa na hamu ya kuolewa na ndugu zako wakakulazimisha eti umri unakuacha na mimi nakuchezea. Asante kwa penzi tamu la mwisho uloni
Eh? Tusome tena hiyo.
eti asante kwa penzi tamu la mwisho ulonipa blaza.
Anasema? Ameandika?
Blaza. Asante kwa penzi tamu la mwisho ulionipa jana unaponiaga. Zitunze picha zetu ukikumbuka uzibusu. Muda wowote ukinimisi njoo wako wa milele Kendrick. Kendrick.
Kendrick.
Kendrick. Shida hapa sasa. Shida sio kingine. Shida ni wa milele Kendrick, yani wake wa milele Kendrick. Kwa maana mimi nigelesha blaza. Mpaka sasa hivi mimi nigelesha blaza. Wake wa milele. Alafu shida ni kwamba penzi la mwisho alilompa jana.
Kuna ukweli wote kwenye hayo maneno kwanza kidogo, utuelewe kidogo.
Hamna ukweli wowote hapo. Ameamua tu kuniharibia ndoa yangu, lakini hakuna ukweli wowote hapo.
Best yako anaweza kukuharibia ndoa?
Anaweza vile vile akaniharibia. Jamani, kwani kuna mabesti wangapi waga wanaharibu ndoa za watu? Isitoshe huyu labda ameamua tu labda kuniharibia, mradi tu nikae nyumbani, nisiolewe. Labda ndo alivyomaanisha yeye.
Shida sio usiolewe. Shida ni kwamba shida sio asiolewe. Kinachoniumiza ni kwamba asante kwa penzi tamu la mwisho ulionipa jana.
Ulimpa penzi la mwisho?
Hapana, lakini eti mume wangu tungeongea hata ndani.
Tulia kwanza.
Jamani, hadi uende ukaite watu. Tungeongea ndani. Afu nilishakuomba msamaha. Mambo haya yaishe.
Swali ni kwamba msamaha sio shida. Yaani kumsamehe mtu sio shida. Shida ni kwamba yaani ningekusamehe, yaani ingekuwa tu picha zote okay, mimi ningekusamehe ingekuwa picha si marafiki mmepiga nao labda umemwaga, kwa sasa hivi ni mke wa mtu nakaa ndani. Shida pia ni hiki. Ni hiki. Hivi ndugu mtangazaji, wewe kweli yani wako wa milele.
Lakini
Yaani unajua sasa ni mtu ana mtu wake wa milele. Ukiacha baba na mama yake, ana mtu wake mwingine wa milele.
jamani, ukiangalia yani kama vile mtu akitaka kukuharibia kitu, si lazima awe anaandika maneno ya hivi mradi akuharibie.
Hii pia
Hiyo picha umelazimishwa au umepiga mwenyewe?
Hiyo picha nilipiga mwenyewe.
umeona alipiga mwenyewe. Shida ni kwamba hii umeona ya maneno. Ukiweka na hii picha haiendani. Hii picha haiendani. Hii picha yani haya maneno yangeandikwa afu ingekuwa na hii picha asingeendana. Haya maneno yaniumiza mimi, haya maneno na hii picha. Umeona jinsi walivyokaa? Yaani wa milele jinsi wanavyokaa unaona kabisa huo ni umilele.
Okay.
Alafu mageresha huwa tunakaa hivi. Muulize tangu apate hizi nguo ashaye kupiga picha na mimi na hizi nguo. Tulikaa tu pamoja kula basi na kufly. Ila hakuwa kupiga picha na mimi akiwa na hizi.
Hamjapata hata video nini za nyumbani?
Video. Kuna baadhi ya video za nyumbani, simu yangu si hivi, kuna baadhi ya video za nyumbani zipo humu.
Vipi? Ana nguo hizo?
Nguo alikuwa nazo. Ila da, naweza nikasema hizi za kwangu na hizi. Hebu jaribu kuziona. Zipo.
Mtazamaji, naona hapa kuna video safi, tutaamua kuiweka pale juu hii video ili ionekane vizuri sana.
Lakini ukija kuona hii video na hapa hii jinsi walivyokaa, mimi nazalilika blaza. Hapa umeona alivyowaka.
Lakini mbona nyinyi hapo mnaonekana mahaba moto moto?
Hapa ndo kajilegeza. Kwa kwangu alikuwa anakaza, anajua sasa kuna wake wa milele, si wengine kama mageresha.
Hapana, si hivyo, si hivyo.
Kwenye maisha wanakwambia jifunze kukipunguza kile kitu ambacho kinakupa shida na usipende kung'ang'ania kitu ambacho kitakupa shida, kwa sababu hutakaa uendelee kamwe. Bora nikipunguze bora watu wakuone mjinga, au ni bora ukawa na marafiki wawili au mmoja wa ukweli kuliko uwe na marafiki wengi ambao hawafai. Kwa mimi bora nimpunguze.
Kuna kitu kimoja najiuliza, Yohana. Hii ndoa nyinyi hamjafunga wawili tu.
Kuna ndugu, kuna mama, kuna washenga, kuna nini. Mmejaribu hata kuwashirikisha?
Okay. Ndugu kuna, okay, ni kweli kuna ndugu, kuna washenga pia, kuna watu wangu wa karibu sana. Sawa. Lakini kuna baadhi ya vitu hata wewe jinsi ulivyopata hii taarifa ulivyokuja ulikuwa na shauku, kweli sio kweli?
Kweli.
Ulikuwa na shauku sana.
Ndio.
Ukasema ndoa siku moja afu ndoa ivunjike. Kwa hiyo kama ulikuwa na shauku, naamini hata mimi nikija kumwambia mtu yeyote, sawa, atakuwa na shauku vivyo hivyo, atasema ndoa siku moja nini? Atanishauri kwa kuwa mmeoana sasa hivi, gharama zako sio nini, lakini bado haina mata. Nishakwambia mimi ni mtu wa kusafiri blaza. Kesho nikisafiri nyumba inakuwa na atakuwa naye na wake wa milele ambao ni huyu Kendrick, ni huyu hapa.
Kendrick.
Wake wa milele.
Lakini mnaenda, unaitwa nani kwanza dada?
Naitwa Rachel.
Rachel. Unampenda nani?
Mimi nampenda mume wangu.
Yohana.
Nampenda sana Yohana. Na ndio maana ni
Lecho na Yohana, Lecho na Kendrick. Hivi unaona wapi ina mata hapo?
hapa. Sikiliza nikwambie kaka.
Ila na Kendrick kama majina yameendana vizuri.
Hapana.
Rachel na Kendrick, Rachel na Yohana.
Kendrick.
Rachel na kakaangu.
Lecho na Yohana. Kitu kigumu hicho blaza.
Hapana, hapana. Yaani mume wangu sio siri. Mume wangu nampenda na ndio maana nikaamua kufunga naye ndoa. Laiti ningekuwa nina mahusiano mengine nisingekubali kuingia katika jukumu la ndoa. Na ndio maana nikaamua kuolewa naye.
Kuna labda nitumie mfano mmoja. Unaweza ukafunga nyumba, watu wakajua ile nyumba imefungwa kwa tunashumu labda kwa kufuli, mlango wako kwa ufunga. Kuna ile kufuli unakuja unatumia funguo unafungua, si ndio? Alafu kuna yale madirisha mtu akipita anajua ile kweli. Mtu akipita anajua ile ni kufuli, lakini akija akigusa tayari imeharibika.
Okay.
Kwa hiyo hapa kuna mpenzi, alafu kuna mchumba. Mimi nifunga naye ndoa, si ndio?
Ndio.
Mkaona tukapiga picha, watu wamekula, wengine wamesaza.
Ndio.
Sawa, tukapiga picha. Lakini kuna zile picha zilizopigwa alafu kuna ujumbe. Sijai kupiga naye picha au hajawahi kupiga picha na mimi, zeni nikaweka ujumbe. Huu ujumbe kuna wake wa milele. Ukinimisi njoo, wako wa milele Kendrick.
Asante kwa penzi la mwisho.
Asante kwa penzi. Ah, blaza.
Lakini hivi ndo kwa mfano kakangu nikuulize. Kama mtu anataka kukuharibia kitu, si lazima andike yale maneno mazito ili mradi mtu amharibie mtu mpaka patapochukia mtu mfanyaje?
Achukie, okay.
Muachane. Lakini haya maneno si kweli, si kweli. Yaani hapo hakuna ukweli wowote unaoendelea.
Shida ni kwamba sio kumchukia mtu. Aliwahi kutaja marafiki zake.
Ndio.
Blaza, muda tunapanga hiyo sherehe yetu au tunapanga kuoana, si ndio? Akaniambia nina baadhi ya marafiki zangu nimesoma nao si nini waalike. Kumbe marafiki zake yenyewe ndo hawa anasema.
Huyo Kendrick alimtaja.
Hakumtaja, sikukuta jina la Kendrick kwa sababu marafiki zake, no, siwezi kusahau kwa sababu mimi nakumbuka.
Amesahau. Amesahau tu yeye mwenyewe, amesahau.
Aliorodhesha marafiki zake kibao, si ndio? Watu wakaja. Zeni tukapewa mazari. Zawadi zipo nyingi zingine tuwe kufungua na sitaki kuzifungua kwa sababu naweza nikakuta vitu vikubwa zaidi ya hiki. Sitofungua zawadi nyingine.
Na kwa nini zawadi sasa mnakuja mnapeana zawadi za picha lakini?
Ndio na kama
Unafikiri kwamba Kendrick ni rafiki yako tu? Kwa nini unafikiri anaweza kaamua kukuharibia basi? Mna chuki yoyote?
hapana, sina chuki naye, sina chuki naye yoyote ile.
Hii ndoa kuna hapa maneno kwamba umelazimishwa na ndugu kuolewa kwamba umri unaenda.
Hapana, sijalazimishwa kwa sababu ndoa, ukiamua kuingia katika jukumu la ndoa, ukae ukijua kabisa yule ambaye unaenda kuoana naye ni wa maisha.
Ndio.
Na ndio maana nikaamua kuoana naye. Si hivyo kwamba yani kwa sababu ya ndugu, hapana, si hivyo. Ni mimi mwenyewe.
Una umri gani sasa hivi?
Sasa hivi nina miaka 24.
24. Yaani bado kijana kabisa. Au ndio hivi mnavyolazimishwa kwamba sijui mtakuwa mashangazi mkifikisha 30?
Bado hapana, ndio maana nikasema kwamba sio kwamba nimelazimishwa. Nimeamua kuoana mwenyewe, nimeona kwamba Yohana ananipenda. Na ndio maana nikaamua kuoana.
Kama Kendrick angekuwa na uwezo wa kukuoa,
Kendrick.
angesema bwana naomba nikuoe. Hata jina la Kendrick naona litaja kimahaba tofauti na Yohana.
Hapana, kakaangu, si hivyo kwamba nimezoea kumtamka kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye tangu tunaanza shule ya msingi mpaka tunaenda sekondari.
Okay. Maana mnajuana vizuri sana.
Nilikuwa naye, namfahamu vizuri.
Kendrick ni mtu wa muda mrefu, si ndio?
Kendrick. Tangu tunasoma.
Tangu mnasoma.
Tunasoma. Shule.
Kwa hiyo hii haina tofauti na ile kusema ni rafiki mimi ni wako wa milele. Hebu kubali yeye ni wako, ni wake wa, wewe ni wako yule wa milele. Yaani yule ni wako wa milele. Kubali.
Lakini brother Yohana, kama mtu anaamua kwamba ameamua kuoana na wewe, akaamua mwache, hata kama kweli labda kuna yeyote alikuwa anaendelea huko, kuna haja gani ya kumwacha mtu na wewe hapo tayari mnapendana jamani? Na mmefunga mpaka ndoa na wewe ulishaamua.
Umaskini wa kipato umekufanya uachane na kuolewa.
Umaskini wa kipato umemfanya aachane na yule aje kuolewa na mimi. Blaza, sisi tunapambana. Tunapambana. Tunatafuta hela. Zile hela tunapoziweka, kwa hiyo kwa maana ndio maana nakwambia bora niachane naye mapema. Sawa? Ila hata nikiondoka kwenye zile shughuli zangu ninazozifanya, nijue kabisa nyumbani hakuna mtu. Kuliko niache mtu najua kuna mtu kumbe kuna watu. Si umeelewa?
Uchumba wenu wa ukaribu karibu umedumu kwa muda gani? Ili mchunguzane nini?
Uchumba wetu wa ukaribu ni miezi miwili. Ni miezi miwili.
Miezi miwili.
Kweli.
Maana yake huko nyuma ulikuwa na mtu mwingine.
Kakaangu, tu naomba niseme ukweli, ule ukweli uliopo.
Msije mkasema ukweli hapa mkaanza kuleta ugomvi Yohana.
Hapana. Mimi naamua tu kusema ukweli.
Au unasemaje?
Mwache kama anaweza kusema ukweli, mwache aseme. Ila sio ukweli wa uongo wa kujitetea, ili watu yani wanufaishe watu kuonekana wewe ni mwema, afu mimi nikaonekana mbaya. Kumbuka nimetoa kila kitu, ila naweza nikasamee au siwezi kusamee. I don't know, ila kwa hapa siwezi kuendelea. Yaani mimi kichwa changu bado hakijaanza kuendelea tena na mahusiano haya.
Unaweza ukatafuta washenga ukajua jinsi gani ya kuwasuluhisha. Kwa nini wewe usuluhishe mwenyewe? Unajua sisi binadamu sio kwamba tuna uwezo. Kuna watu wanatoa ushauri mzuri ambao mnaweza mkajenga yeye.
Na ndo maana nilimwambia tukae tu tuyazungumze, na tukayazungumza tu yaishe.
Kuna msemo mmoja wa wahenga. Unajua napenda sana misemo, wanasema ukitaka kumulika nyoka anzia miguuni kwako.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kabla sijaita watu wa kunishauri mimi, lazima kwanza nikae na halmashauri yangu ya kichwa nishauri. Halmashauri yangu ya kichwa ishanishauri. Then nikija kuwaita au watu wa ushauri, lazima wapite ninapotaka mimi. Kwa sababu mimi ndio ninaumia kaka.
Naona hata makeup bado haijatolewa. Maanake tangu mmetoka huo usiku hamjapata hata muda wa kunani basi kufanya mambo mengine kwamba aoge afanye nini mpaka makeup bado na.
Hapana, tuyafaa chochote. Hatuyafaa chochote. Kwa
Kwa nini
Yaani tangu
sababu
mlipata wazo la kufungua zawadi hii tu ikawa ndio ya kwanza au kuna zingine mlikuwa mmeshaanza kufungua?
hapana, hii ndio zawadi ya kwanza. Miongoni mwa zawadi tulizozipata, hii ndio zawadi ya kwanza. Na ndio maana nafsi yangu inaniuma kwa sababu gani? Kulikuwa na zawadi nyingi kubwa kubwa, ila hii ndio ikaja ikawekwa juu. Na hii zawadi akaiweka juu yeye mwenyewe, zile box za zawadi akaweka juu. Sawa? Kabla hata ya kufanya kitu chochote, mimi nikasema okay, kwa kuwa tunapoteza poteza muda tupitie pitie baadhi ya zawadi eh.
Ndio.
Kwa sababu mtu huwezi jua kesho yako. Kwenye kupitia pitia ndo nakuta mambo kama haya. Haya ndo mambo nakuta. Sawa?
na hili boksi
Huu ujumbe ni kwa ujumbe nilikuwa sijauona.
Okay.
Sawa? Ila baada ya kukagua kagua utakuja leo unakuta na ujumbe kama huu. Huu ujumbe unaweza ukavumilia. Alafu ujumbe huo unaendana na hii picha kama nilivyokuambia mwanzo, hii picha wake wa milele. Mbona alivyokaa hivi, mke wa mtu anaweza kupiga picha hivi kweli? Mke wa mtu unapiga picha kama hivi.
Na best.
Yaani alafu ni best yako. Je, unakaa naye kama hivi. Alafu sababu mkikaa kama hivi, kwa hiyo ni best yangu. Yaani huyu ni best yangu. Yaani unanionyesha hivi. Je, huyu utanionyeshaje? Huyu ni best yangu.
Mambo yakaisha lakini.
na ndo maana nikamwomba msamaha mume wangu ili tuweze kuendelea kuishi. Sitaki, yani sihitaji mimi kutengana naye mume wangu kwa sababu nampenda. Na ndo maana nikaamua kumwomba msamaha. Eti mume wangu,
Kukusamee sio shida. Na kumsamee mtu sio shida. Na kuna ile kusamee samee 7 mara 70, si ndio? Mimi naweza nikamsamee. Shida ni kwamba mimi kesho au siku yoyote naweza nikasafiri. Sitokaa naye huyu kwa muda mrefu. Hapa mleni nikae tu hapa hapa. Kuna kutafuta, si unajua? Huwa atakiwa ale, avae. Mimi nitasafiri kwenda kutafuta. Sasa huku nitakapomwacha. Kama Kendrick, huyu Kendrick anamuita Kendrick, rafiki yake, sikaja kaja kwenye ile sherehe usiku, atashindwa kuja mchana. Na watu watajua rafiki yake alikuwa kwenye shughuli. So watajua tu rafiki yake kitakachoendelea. Mimi ndo najua maumivu yake. Mimi ndo najua. Blaza.
Lakini kama wanaume tumeumbwa tuna vitu bwana vya kusamehe, tunakaba tunafanya nini? Samehe mwanangu kwa sababu hivi vitu vinatokea kweli.
Kwa nini rafiki yake akusamee? Anajua kabisa rafiki yake anaolewa, kwa nini hakusamee?
Kwa nini kusamehe?
nilikuwa naomba tu uongee labda na mume wangu kwa sababu hapo alipo ana hasira na hawezi kunielewa. Nilikuwa naomba tu aweze kunisamehe tuweze kuishi. Hizi picha, yani picha tu, yani zilete mtafaruku mpaka tuachane ikiwa tumeoana jana.
Picha sio tatizo. Yaani kwanza picha na kusamehe vyote sio tatizo. Picha sio tatizo. Tatizo ni kwamba mimi ni wako wa milele. Utakapokuwa na shida au utakaponimisi njoo, mimi ni wako wa milele.
Wako unapajua anapoishi huyo tena.
Maana
Hapana, sipafahamu. Sipafahamu hata anapoishi.
umeona hiyo ni sawa. Rafiki yake tangu shule ya msingi mpaka sasa. Asipojua kwako anapoishi.
Kwa sababu Kwa sababu yani mtu mmemaliza shule, kila mtu akawa anaendelea na shughuli zake nyingine, huwezi ukajua kwamba mtu anaishi wapi.
Hiyo ni kweli, ni sawa kabisa. Hivi mtu yani mmekaa miaka kibao hautojua anaishi wapi. Okay, sawa, haujui anaishi wapi. Ila yeye anajua unapoishi. Yeye anajua wewe unapoishi kwa sababu mpaka jana hii sura nikiiona naikumbuka mpaka jana, miongoni mwa watu waliotusindikiza kuja hapa nyumbani naye alikuwepo. Kwa maana yake anajua anapoishi.
Hawezi akafanya lolote baya kabisa, mme wangu.
Kama mtu kashakupenda wewe, kashakupenda wewe.
Hawezi.
Ashanipenda mimi.
Nimekupenda na ndio maana nikaamua kuoana.
Haya maelezo koje hii, haya maelezo nayoona yaliyoandikwa humu. Shida ni pesa. Kwa walikubaliana kuoana. Ila mshikaji alikuwa hana hela ya kumuoa kwa muda huo. Familia yake. Sawa, mshikaji anajua kwa maelezo hayo inaonekana. Mimi nafichwa, kuna kitu kipo. Kuna kitu kipo kwenye kati ya hawa watu wawili.
Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Kuna kitu kipo.
Hamna chochote.
Na kwa maelezo hayo si kipato si kimenifanya uniache. Sawa. Upendo wangu hauwezi kuisha. Si umeelewa? Najua ulikuwa na hamu ya kuolewa. Na hata ndugu zako wakakulazimisha. Kwa maana yake hawa hata ndugu zake walikuwa wanamwambia aolewe na yule. Olewa, olewa, mwambia kwa mwambia kuoe. Baada ya kujitokeza mimi kuwa mimi kilikuwa nampenda, nilimpenda. Sio nampenda, nilimpenda. Lakini kwa hiki kinachoendelea, kumbe kuna baadhi hata ndugu yake wanajua. Kwa hiyo siwezi kuendelea naye.
Lakini huo ujumbe hapo mwishoni unaposema asante, si kwamba labda walienda wakamalizana.
Sasa blaza, vitu vingine vya kujiongeza tu mpaka nisome siwezi. Hata ningekuwa usingeweza, mimi siwezi.
Si maana yake hao walienda maana yake ni kama waliandikishana mkataba bana, kuanzia leo mimi na wewe basi, kwa hiyo tunaachana, ndio hivyo. Au
Ah, shida ni picha na unaponia. Asante kwa penzi tamu la mwisho ulionipa jana.
si mpaka anasema la mwisho, maana yake wanaachana hata kama ilitokea kweli wanaachana.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Yaani siku zote tunaomba wanawake ni ua. Ila sometimes wengine wananyoa mikono na wapiga. Lakini sio wengine ni busara. Mpaka natumia hivi ni busara. Mpaka nimekuita wewe ndugu mtangazaji ili watu wengine wajue vitu kama hivi. Hii ni busara. Unajua sometimes kumpiga mtu sio vizuri. Ila anaweza kutumia busara kila mtu, yani kuepusha vitu vingine. Kwa hiyo nenda nikampiga nikamuua, afu nikapata kesi, then nikashindwa kufanya mambo mengine. Sawa, kwa hiyo kuepusha hiko ni mimi dua niachane naye.
Unaweza ukatusimulia kidogo labda nini kinasababisha yote haya kweli mpaka mambo haya yanafikia huko?
Mimi bora tu niwache kwa sababu siwezi kusikia chochote kwa sababu naweza nikafanya siku naweza nikatukana nikafanya kitu chochote kibaya. Mimi bora tu niwache kwanza. Mimi naweza nikaondoka kwa sababu sina cha kufanya hapa, sina mtu. Angekuwa mtu wangu basi ningesema okay, nipa na mke wangu hapa tunasikiliza mahojiano mawili matatu. Sasa mimi nasikiliza nini hapa? Wewe unaweza kusikiliza?
Unaweza ukakaa tu ukasikiliza jinsi ilivyo.
Mimi siwezi kukaa, siwezi kukaa hapa, siwezi kukaa. Shika, utampelekea, utapiga na nyingine. Hao ndio wanawake tunaambiwa kila siku.